Saidia kushare.
Sio social network.
Si kwa utata huo.
Nyinyi Instagram ndo imefanya mwike.
Zamani kaka, naomba
Mambo photoshoot,
Ah, brother.
unisaidie kushare.
I'm not used to. It's such a new
Wewe nini?
Nisaidie kushare.
thing ila inahusu kasa
Naomba unisaidie kushare. Hii ni hii sasa ningekutumia Mike tafadhali. Sema. Mike tafadhali.
Naam. Da, nitashare hiyo maisha yangu yote. Hata nibugudhiwe vipi nitaishare.
Huyu Seven tulimpa post yetu ya Dodoma akushare. Sasa hizi kama tufanye hivyo.
Alright. Tupo na mtu mzima J to the Mo, of course, mwenye famous zake.
Mwenye famous zake.
Huwezi kuacha kumzungumzia Jaymoe, acha kusikia ngoma kama Kimya Kimya, right? Ngoma ambazo zilifanya hivi kwenye Tingisha ya TID, ilikuwa ni ngoma yako, ilikuwa ni ngoma ya TD?
Niwe radhi.
Kiberiti? No, ilikuwa okay, sawa, nimekumbuka.
Niwe radhi.
Unajua it's a long time mzee.
Ukisema tingisha ya TID.
Kama wanipenda basi una zeze. Kaninunulie zeze.
Tingisha ya kwangu na TID.
Zeze ilikuwa Zeze,
Tingisha. Sema Aloy ndo hapo, Aloy
Zeze,
no.
hapo ndo ninapokupenda.
unakumbuka kwenye zeze?
Zeze ilikuwa ya TID
Ya TID ndio. Lakini unakumbuka alivyokuwa na chance.
Aloy, nikupe sifa moja nyingine hapa haraka haraka. Nilipokuwa naangalia kile kipindi ambacho tumefanya
Jumanne.
Jumanne.
Jumanne, nilikuwa niko na Mira nyumbani wa IBM.
Okay. Yeah.
Unajua akaniambiaje?
Kwanza Mira amepona.
Mira amepona na
Oh.
Anaendelea vizuri.
tumeanza kufanya session. Jana tulikuwa kwa T-Touch, amepata beat, kwa hiyo tutarudi naye fresh, so famous.
Nice one.
Oya oya.
Kweli, eh?
Salamu zake kwake, mpe pole sana kwa matatizo.
Mira akakusifia kwamba unajua una rafudhi nzuri sana na unaongea poa. Nikamwambia da, huyu jamaa mimi mwenyewe nampenda na
Kuna nakutajia wasanii watatu au wanne.
I don't know, ma.
Nataka uniambie, ukiambiwa umchague huyo fanye naye collab utamchagua nani? Sio wa Bongo, Marekani. Wa kwanza nitaanza na Chris Brown. Wa pili nitakuja kwa August Alsina. Jamani nampenda sana mwanakaka. Wa nne nitaenda kwa Jeremiah.
Watatu.
Wa tatu nitaenda kwa Jeremiah. Wa nne, no, tufanye watatu.
Chris Brown,
August Alsina, Jeremiah, Trey Songz.
August Alsina, Jeremiah, Trey Songz hawajaji.
Yani na Trey Songz, yes. Hao wanne.
Chris Brown is Chris Brown bwana. Wewe ukishaitwa jina Chris Brown, hao majina mengine yatapata chance gani?
Mshikaji wake 7.
Kwa maana
Chris Brown ndo Michael Jackson wa sasa hivi.
Yeah, it's true.
kitu ambacho nakiona
Hao wote unaowataja wengine pia wanamwambiaga Chris Brown wape njia nyingine za kufanya wawe kama Chris Brown.
lakini hawawezi.
Kila mtu ana kipaji chake. Chris Brown ana kipaji cha kucheza kuliko hao wote unaowazungumzia.
Yeah.
Trey Songz ana aina nzuri ya uimbaji na anaimba poa sana.
Anaimba.
Yes.
Yuko soulful bado. Hajawa too commercial. Unajua wake na Chris Brown soko linataka wao.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo demand hawezi kupishana nayo. Watu wanataka waone hizo,
Dance,
Movement hizo
umeelewa, ma
move.
yani.
house nini lakini hujawahi kuona Trey Songz anaimba house au
Yeah.
Yeah.
pop. Yeye bado amestick kwenye ile pure R&B.
Yeah. R&B.
Ndicho ambacho kinatokea sasa hivi kwa wasanii wa Bongo Flava kwa Tanzania, kwamba ni lazima watafute mziki ambao tayari uko unahitaji soko.
Una trend. Yes.
Like hivyo lazima itumie too much energy on the stage ama vitu gani?
Kwa nyumbani nadhani pia hilo liko sawa. Unaona kama mfano wa Ben Pol.
Yeah.
Yeah.
Ben Pol ameweza kutengeneza identity yake vizuri hadi mimi namsifia kwa sababu alivyoanza yeye alitaka awe R&B artist, sio msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo akuwa akichukua biti za kina Abidadi wala nini, anachukua biti ambazo zina sound hip hop,
R&B.
Yeah.
alafu yeye anaimba juu yake.
Okay.
Na ndo maana nilisikia interview yake moja akizungumzia kwamba alipotoa Moyo Mashine umeweza kupata turn up nzuri kwa sababu aliswitch kutoka kwenye aina za midundo aliyokuwa anatumia
Yeah.
Yeah.
kuja kwenye beat ya Moyo Mashine ambayo iko kama zouk.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Ile sasa ni nzuri. Mtu unakomaa na hiyo mpaka unatengeneza identity yako.
Nataka turudi kwa Chris Brown.
Nice one.
Sasa hivi amekuwa ni mwanakaka ambaye kama analegalega kidogo, madawa yanamzunguka zunguka. Wako kwa imekaje ikiwa kwamba unamtazama kwamba ni mwanakaka unayempenda, unayemkubali sana kutoka Marekani?
Nimefuatilia ulivyozungumzia madawa na siku zote inakuuma sana ukisikia msanii wako labda anatumia madawa ya kulevya na nini, unayempenda na kuuma, umeelewa?
Unayempenda yani.
Kwa sababu unajua madhara yake baadaye atakavyokuja kutokea. Tumeona kina Maradona walikuwa wachezaji wakubwa, wana mahela, kina Whitney Houston
Yeah.
Yani.
wana matuzo hadi chumba kimejaa tuzo, lakini Michael Jackson mzee, wote wame overdose hao, si umeelewa?
Michael Jackson, rest in peace.
Kwa hiyo hauoni mfano mzuri ukiona Chris Brown unaambiwa sasa hivi anatumia madawa ya kulevya, na Na hii yote imekuja baada ya bifu yake yeye na Soulja Boy, ambaye kabisa kwamba nayo mpaka video ambayo tuko studio wewe ukiwa una sniff cocaine,
Yeah. Soulja Boy.
Yeah.
umeelewa?
Yeah.
Hiyo imemcholesha sana Chris Brown, umeelewa? Na sio picha nzuri. Na ye mwenyewe akiulizwa analalamika, jamaa anamwambia ndo maana mwanamke wewe umezaa naye analalamika aumtekei mtoto, yote ni kwa sababu ya madawa. Na anajitetea kwamba bwana nikitaka, kwa sababu anataka kufanya world tour sasa hivi.
Yeah.
Anasema nikitaka kufanya tour, nikitaka kutoa wimbo lazima watu waje na story mbaya kuhusu mimi nini.
It's a part tour.
Kwa hiyo kakanusha.
Yeah.
Na siku zote mtu anayetumia kilevi fulani inakuwa ngumu sana kuweza kukubali, yeah, especially kama yuko kwenye peak kwa muda huo.
Yeah. Kukubali.
Lakini tukizungumzia talent, jamaa ana talent sana.
Yuko vizuri sana.
Tunahitaji kupata break alafu turudi kwenye maujanja tuingie deep.
Aya, sawa.
Ilikuwa ni stories za mubashara tu kwa hapa na hapa.
Sawa.
Tunarudi dakika 0. Interview ya Jaymoe itapanda kwenye channel yetu ya YouTube soon tutakapomaliza kupiga naye story hapa. Itakuwa ni Friday ya nisaidie kushare. Super Friday nisaidie kushare. Kwa hiyo kwa maswali yenu yote achia kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram ukianza na hashtag mida ya wanga. Muulize Jaymoe kitu chochote kile, mwambie chochote unajisikia kumuuliza, atakujibu maswali yako hapa kwenye The Base Online TV. Tuendelee na story.
Wakati nakumbuka kulikuwa na makundi ambayo yalikuwa yanafanya vizuri kwenye Bongo Flava ya Tanzania. Huwezi kuacha kuwazungumzia Diplomats, Kwanza Unit, kina Saleh Jabir, wote walikuwa wanafanya vizuri.
Hard Brothers. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa pia wametoka kwenye kundi la Wateule, right?
Yes.
Na imekuwa ni ngumu sana kuwa strong kwenye makundi ya mziki wa hip hop kwa Tanzania. Sijajua tatizo ni nini, wakati sifa moja ya mziki wa rap Tanzania ni kuwa na kuishi katika amani, kuishi katika peace. What's up? Ni mtiririko wa biashara ambao sasa hivi umeingia kwenye mziki wa Tanzania. That's why ndio maana mmekuwa hamko very strong. Ni kundi moja tu ambalo linafanya vizuri sasa hivi kwenye biashara. Let's say Weusi ambao wana trend kila siku. By the way, shout out kwao, wamesign deal tu.
Sure, na yeah, umesign deal, big up. Hiyo inaweza ika influence pia watu wengine waone kwamba mziki wa hip hop pia una nafasi, sio kila siku tuone labda msanii wa kuimba ndo anaenda kuendorse biashara fulani.
Yeah. Makubwa. So, that's it.
Kujibu hilo, biashara inaweza ikawa imechangia kwa sababu zamani tukizungumzia kama Wateule tulikuwa signed Bongo Record kama Wateule.
Okay.
Alafu baadaye na dhamira ya Wateule haikuwa tuwe kundi. Tuwe kundi ili kila mtu aanze kutengeneza career yake kama solo artist.
Okay.
Na ndio maana unaona baada ya muda mfupi wa Wateule Solo akafungua milango. Solo ndo alitutangulia, big up sana kwake. Solo akaanza, akatoka na album. Jaymoe nikawa msanii wa pili Bongo Record. Nilikuwa msanii wa tatu kusainiwa Bongo Records. Baada ya Juma Nature alikuja Solo afu ndo mimi.
Yeah.
Wow.
Lakini ni msanii wa pili kusainiwa Bongo Records kama solo artist. Akaja Jaffarai, akaja Mchizi Mox. Na baada ya hapo tulichokuwa tunafanya ni kwamba tukitoa project, unaona kama hii nisaidie kushare.
Yeah.
Ukienda kuangalia kwenye mitandao ya jamii, labda ya account ya Jaffarai, account ya Solo, account ya Mchizi Mox, wanachokiposti zaidi ni kinachomhusu Jaymoe, kwa sababu wanaona Wateule ndo inawakilishwa pale.
Yeah. Okay.
Watu
Yeah, sure.
Sure.
wakiona Jaymoe wanaona Wateule, watu wakiona Solo wanaona Wateule, same way wakiona Jaffarai na Mox.
Yeah.
Na tukizungumzia kwamba kwa nini hatufanyi nyimbo za Wateule, kwa sababu ya ukimya ambao tulikuwa tuko nao wote sisi kama msanii mmoja mmoja, tukaona tukirudi na wimbo mmoja wa Wateule hautokuwa umemaliza kiu ya watu, kwa sababu hawa watu wote wanajua huyu Jaymoe waga anafanya kama Jaymoe, Solo kama Solo.
Yeah.
Kwa hiyo mikakati yetu, Solo kashatoka na Uchu, tuna plani kufanya music video yake, manake yeye anakaa Ireland.
So Wateule bado ipo kwa maana hiyo.
Solo so ipo pale pale.
Okay.
Yes.
Kwa Jaffarai?
Jaffarai tuna mpango naye pia, naye atoe ngoma yake. Kwa hiyo wote ni kuona kwamba bwana nisaidie kushare, imefanya vizuri hapa. We tayari ushatengeneza mazingira, usisubirie sasa aanze kutoka Mchizi Mox, piga nyingine.
Okay.
Yeah, sure.
Ushanielewa?
Kitu ambacho nakiona kwa Watanzania, wasanii wengi wa Tanzania bana, tuna tabia ya kutokutoa album. Huenda labda hatuna system nzuri ya sisi kuuza album zetu. Kwa Jaymoe imekaaje? Mwaka 2017 anategemea kuachia album au hana mpango kabisa wa kutoa album? Yeye atakuwa tunatoa hit song 1, 2, 3 basi.
Unategemea shows.
Unategemea shows tu za hapa na pale nini?
Ndo baraka hizo. Baada ya mwendo tu.
Heshima ya msanii ninavyojua mimi dunia nzima. Leo mimi nikitoka Tanzania nikienda Marekani kuhojiwa labda kwenye kipindi cha labda Sway in the Morning, atakachokuwa ananiuliza mimi, una album ngapi?
Yeah.
Sio una hit singles ngapi, una album ngapi?
Ngapi? Yeah.
Leo tukienda Nigeria watakuuliza okay, una album ngapi? Kwa sababu ukiangalia wewe ujiulize kwa nini msanii wa Nigeria kama Tekno au Davido unashangaa kila mwezi labda au kila baada ya wiki mbili anatoa wimbo, video. Ni kwa sababu kuna album ametoa kule Nigeria, anaipush kwa kupitia zile singles, ana release video zake.
Yeah. Yeah, sure.
Nigeria bado mziki wa kuuza album uko juu vibaya mno. Kila msanii anatoa album Nigeria.
Yeah. Ndio maana ndani ya wiki 2.
Tena walivyokuwa kiboko, album ina nyimbo 18, 20.
Hey!
Come on, kama Marekani zamani yani.
Nimeiona kwa
Sio kama sisi eti nyimbo 8, 9.
9, 10, 12 mwisho. Sasa kwa nini sisi bado hatuna system nzuri ya kuuza album zetu ili msanii afaidike?
mfano kwa mwaka huu
Kwa nini sisi tunashindwa kufanya kama wenzetu wanavyofanya? Kwa nini msanii anashindwa kunufaika? Hebu imagine leo Adele wa Uingereza anatengeneza pesa nyingi kupitia album. Amejulikana dunia nzima kupitia album yake ya 25 kuuza mauzo mengi.
Yes.
Kwani tatizo ni wasanii
Yeah.
Tatizo sio tatizo, acha
hawataki kutoa album au ni mfumo?
Ndio nataka nijue sasa tatizo ni nini hapa?
nimjibu Emi vizuri. Tatizo ni hiyo system ya distribution imekufa. Tulikuwa tunauza album. Sisi wasanii wa generation yangu, kama mimi nina album mbili, na Ulimwengu Ndio Mama, na Mawazo ya Jaymoe, kina Professor J wana album sijui 4, watu wote tuna album.
Yeah.
Umeelewa? Mpaka kina Joh Makini wamewahi kutoa album.
tukumbushe mlikuwa mnatumia mfumo gani?
Kwa sababu kulikuwa kuna hawa wadosi Wahindi hawa walikuwa wana kampuni zao.
Yes.
Kulikuwa na kampuni inaitwa Mwananchi,
Yeah.
Uh-huh.
umeelewa, kwa Bonge, tulikuwa tunasema sana kwa Bonge, muhindi fulani hivi kibonge.
Yeah.
Yeah.
Alafu kulikuwa na kina Mamu Store ambao ni wanaitwa GMC,
Namkumbuka mam, yeah.
Yeah.
ambao ndo waliuza kanda zetu sana. Na sio kwamba au kina Mamu Store wamekufa na hawafanyi biashara ya distribution, lakini wamebadilisha aina ya mziki.
Yeah.
Sasa hivi nasikia wanafanya distribution ya magospel na manini, kwa sababu huko ndo ambapo wanaona sasa hivi
Yeah.
Biashara inafanya vizuri.
biashara yao inafanya vizuri, soko liko
Soko liko huko.
Yeah.
kule. Kwa hiyo baada ya hawa wadosi kutokuwa tena wanapokea kununua album, kwa sababu tulivyokuwa tunanunua album, let's say Nisaidie Kushare sasa hivi inafanya vizuri na Pesa Madafu ilishafanya vizuri. Kinachoendelea sasa hivi ni P-Funk anawasiliana na distributor fulani, labda Mamu Store, kwamba bwana tunataka album ya huyo Jaymoe ndani ya mwezi huu kabla hiyo Nisaidie Kushare haijaanza kushuka.
Okay.
Kushuka.
Kwa hiyo P-Funk ananipush mimi kila siku nikamalizie kurekodi singles nyingine
Yeah.
Zija.
mpaka tupate labda nyimbo 12, tuspendi kama siku 10 za kuweza kufanya mixing za kila nyimbo moja na kufanya mastering ya nyimbo zote zi sound sawa, dakika ya between nyimbo hadi nyimbo ziwe sawa, you know, ku arrange album.
For real.
Baada ya hapo tunaenda kwa mdosi. Tukifika kule mdosi anatugea si atakavyoipenda ile album. Kuna wasanii nakumbuka kama kina Feruz waliuza kopi, walianza na kopi 30,000, lakini Feruz ni katika msanii Tanzania aliyeuza kopi nyingi sana.
Za album.
Yes. Umeelewa? Lakini alianza na kopi chache. Kwa hiyo kuna wasanii walikuwa wana nyimbo kubwa, watu kama kina Professor J ambaye ni brother yetu kitambo.
So kina Mr.
Legend.
Nice na ni Jaymoe?
No, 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 no.
Saida?
Mr. Nice hajauza album Bei Mbaya. Saida Karoli aliuza album yake kupitia FM kule kwenye lebo yake, sio kwa Mamu.
Ah, kwa Mzee Muta kule.
Yes. Kwa hiyo sales zake ile numbers hatuzijui.
Okay.
Sisi tunazungumzia numbers ambao 100% wote tulikuwa tunauzia kwa Mamu.
Kwa mama.
Kwa sehemu moja.
Umeelewa? Yes. Watu kama Wagosi Wakaya ni katika wasanii waliouza sana. Watu kama marehemu Mr.
Kwenye album. Hey, yes, rest in
Ebo, hao ndo wasanii
Yeah.
peace.
waliouza album vibaya, na Professor J kwa sababu Lady Jaydee, umeelewa?
JD vipi? Professor Nature.
Professor J sana kwa sababu Professor J aliuza zaidi ya album moja. Nature pia ndo tunakuja na sisi kina Jaymoe,
AKA mimi.
Yeah.
umeelewa, aka mimi na Nge pia.
Rest in peace Ngwea.
Rest in peace Ngwea. Kwa hiyo Kulikuwa na mfumo mzuri ambao yule muhindi anasema, bwana, kutokana na nilivyopenda hii albamu yako, tutaanza labda na kopi 50,000.
Yeah.
Ujue mdosi akisema tutaanza na kopi 50,000, maanake kila kopi moja tulikuwa tunamuuzia kwa shilingi 200.
Du.
Do
Kwa nini 200? Tepu ilikuwa inauzwa 800. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2002 hivyo mpaka tepu ikawa inauzwa 1600,
mwaka gani ilikuwa?
Da.
bado sisi tunapewa 200 ile ile. Kwa nini 200? Kwa sababu pesa nyingine zilikuwa zinatumika kwenye kumanufacture hiyo CD, hiyo
Product, yeah.
Yeah.
product, hiyo audio tape, kununua ile tape, kutengeneza hizo graphics za hiyo cover,
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
kununua ile compact ya kuweza kufungia hiyo.
Yeah.
Zote zilikuwa pia zinamkosti pesa. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa anasema na yeye pia anafaidika 200 pia.
Da.
400 nzima zinaenda kwenye manufacturing.
Kwa sasa hivi hiyo system sisi hatuna, ndio maana tunafeli.
Haipo.
So unataka kuniambia
Kwa hiyo manake mamu alivyokuwa anasema Jaymoe, albamu yako ya Nisaidie Kushare tutaanza na kopi 50,000. Ujue mimi narudi nyumbani na milioni 10 siku hiyo.
nice.
Na ninavyorudi na milioni 10 haimaanishi kule ndo hela pekee.
Nataka
Albamu yangu zile kopi 50,000 zikiisha, zikifika 30,000, zikibaki 20,000, ujue mamu atanipigia simu, atampigia simu P-Funk kumwambia bwana njoeni kuna kopi 10,000 au 5,000 mnatakiwa mgonge. Kwa hiyo tunarudi tena nyumbani na milioni 2 au milioni 4.
nice.
Kwa
Kwa hiyo
Sasa ilikuwa
pesa ipo, sema tu watu hawataki
P-Funk yes,
poa.
kuchangamkia fursa.
P-Funk anachukua 50% anarudi na milioni 5 na mimi narudi home na milioni 5. Kwa hiyo tena mkienda kugonga, yeye anarudi home na 500,000, wewe na 500,000. Hivyo hivyo inategemea mnagonga kopi ngapi.
Ilikuwaje kwenye mfumo wa kuuza album nje ya nchi? Let's say kwa sababu tulikuwa tunasikia ngoma
Lakini hapo hapo kabla tujaenda nje ya nchi ya Aloy, sorry kidogo, sorry brother. Lakini mbona wasanii walikuwa wanasema mpaka wameacha kwenda ni kwa sababu mtu anakwambia Jaymoe, mimi na wewe tunagonga kopi 50,000, lakini jamaa anapiga kopi 80,000.
Hawakuacha kwenda. Hamna msanii aliacha kwenda. Ni kina mamu ndo aliacha kuuza albamu yetu.
kununua album
Hamna msanii alisema eti hatuendi, wote tukasema hatuendi ndo ikafa. Huo ni story za mtaani tu.
Wao waliacha.
Wao wenyewe wadosi ndo walisema hawaanzi kupata faida, faida tena ipatikani, wanapata hasara kwa sababu anapokugea hizo milioni 10, yeye ana gambo ndo aende na hizo kopi 50 mtaani akaziuze na yeye
Yeah.
akaziuze kwa nyingine.
apate pesa nyingine. Kwa hiyo ni ngumu kuanza kusema eti wasanii kweli walikuwa wanalalamika, but that wasn't right kusema eti tulikuwa tunadhulumiwa, mama alikuwa anapata pesa nyingi. Ukifuatilia Marekani
Ndo story unajua zilizokuwepo.
utagundua msanii kwenye CD yake moja apati hata 20% ya bei ya CD yake moja Marekani.
What?
Pesa mpaka ije imfikie Nicki Minaj, manake imepita kwa Baby na kaka yake yule wenye hiyo cash money, alafu pesa ipite kwa Lil Wayne mwenye Young Money, ndo pesa ifike kwa
Yeah.
Kwa
Kwa Nicki
Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Minaj. Long process.
That's why ndo maana ikatokea beef unajua.
Ndo maana kule Marekani wanahitaji kuuza albamu nyingi. Uone hata kwenye huo wimbo Remy kamwambia, wewe unasema kwamba mimi siuzi, wewe ni mtu wa nne kwenye
Yeah. Kwenye kuuza,
Kupokea
kupewa
kwenye kuchukua hiyo
malipo.
pesa.
pesa.
Zinaanza kupita kwa watu wengine.
Imagine.
Kwa hiyo usituambie wewe una pesa nyingi pia.
And I know sasa kwa nini ambacho kilikuwa kinazungumza na Lil Wayne kuhusiana na Birdman.
Da. Katufungua macho lakini tunaelewa.
Yes, yes, now you know it.
So mfumo ulikuwaje wakati mnagonga kopi? Kwa sababu hizo kopi ambazo zilikuwa inabidi mrudi kwa dosi ndo mwambie, kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa nikienda Rwanda, umenielewa?
Miuli ilikuwa ya msanii.
Okay.
Na ndio maana wakati watu walivyokuwa wanasema kwamba hawa madistributor wanatuibia kwenye namna moja au nyingine, ilikuwa inawauma kiukweli, kwa sababu walikuwa wanasema hata sisi tunaibiwa. Yaani si wenyewe pia tunakamata kanda nyingine hazina muhuri,
Hazina mule ndo kitu ambacho nilikuwa najaribu kwenda huko. Kuna washikaji ambao walikuwa wakienda Rwanda wanakutana na album zenu, wakienda Kenya wanakutana na album zenu.
lakini hazina muhuri, wanakutana. Yes.
Sasa na kopi ambazo zinatoka mule ndani, sidhani, sina uhakika kama zilikuwa zina muhuri na katika zile 50,000
Sio katika zile 50,000 ulizosign.
Ulizo sign.
ambazo umefanya. Sasa swali langu lilikuja kwa sababu gani watu walikuwa wanalalamika kwamba watu walikuwa wanaibiwa?
Ulisign huku.
Kwa sababu haiwezekani ukienda Nairobi unakutana na kopi zaidi ya 10,000 zote zimegongwa. It means kwamba wewe huku nje ndani ulikuwa hujui kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyaje, kilichokuwa kinaendelea.
Nitakujibu vizuri. Nitakusaidia kushare. Inaendelea.
Na si kwa mziki tu, mpaka Bongo Movie. Kuna kopi za Bongo Movie ambazo unazikuta Kenya.
Zimekamatwa kibao Kenya.
Umenielewa? Ukienda kwenye boda na manga kule watu wanapitisha kule. Unajiuliza kwamba hawa wasanii wana taarifa kuhusiana na hizi kopi.
Acha nikujibu kwenye hilo.
Aliyekuwa anapeleka kopi hizo kule Kenya sio distributor yule wa Tanzania.
Okay.
Umeelewa?
Uh-huh.
Yeye distributor Mamu Store analalamika kwamba kinachofanyika ni huko Kenya kutokana na kuna hiyo demand ya huo mziki wa Mr Nice au Jaymoe at a time.
Mm. Yeah.
Okay.
Wanachofanya na CD kule hamna au hizo audio tape hamna, wanachukua hiyo kopi yako wanaenda wanafyatua cover, wao wanaanza kuuza kule.
Mm.
Ndio maana huku Mamu alikuwa anajitahidi. Ukiona watu wanakamata huko Kenya wapi wapi, ujue ni huyo Mamu ndo anafuatilia, kwa sababu kuna watu wanamwambia bwana, nyinyi mnaibiwa kule Kenya, wanauza vitu vyenu bure, na anayeathirika hapo ni nani?
Yeah.
Msanii,
Ni
Yeah.
distributor.
distributor zaidi.
Yes.
Okay.
Sijui umenielewa? Kwa sababu
Yeah.
Sababu yeye ndiye ameinvest sana pia.
kwetu kwa msanii yeye ndo ameinvest zaidi, anatakiwa ile kazi afanye yeye.
Eh. Eh.
Sisi kwa wasanii tulikuwa tunapata hiyo hasara, lakini ilikuwa ina advantage gani? Kule Kenya tunaanza kujulikana, nyimbo zetu zina cross, kwa hiyo tunaenda kufanya show. Mama hawezi kupata hela ya Jaymoe kufanya show, na Manga naenda mimi, kumbe CD yangu imeuzwa pale kiolela, lakini mimi nafaidika kwenye nimeshatambulika pale, watu washapata hiyo album, ingaje mimi sikupata pesa kwenye hiyo album, napata pesa kwenye show ya hapo na Manga.
Yeah. Okay.
Mi nataka turudi kwa upande wa pili wa shilingi.
It's good, man.
Producers wananufaika, let's say kama hii nisaidie kushare. Pesa unayopata, producer ananufaika vipi kwa kutengeneza hit song? Kwa sababu chakula kizuri kinapikwa na producer.
Swali zuri sana.
Producer aliyetengeneza nisaidie kushare au aliyetengeneza mwendo tu au yoyote anatengeneza hit song kali ananufaika vipi? Ili hali ukishamlipa 500,000, milioni 1, milioni 2, it's done. Hana tena story na wewe, hana chochote ambacho anakipata tena kutoka kwako.
Tena katika maproducer ambao walitakiwa kuwa matajiri, P-Funk alikuwa ni namba 1.
Producers wangetakiwa kuwa matajiri sana.
P-Funk ni tajiri, lakini
Zaidi ya pale.
Hebu tusaidie kwa hili.
hao ni watu wamezaliwa na utajiri.
Unataka kuniambia account ya P-Funk inalingana na ya Dr. Dre wakati Dr. Dre wetu ndio alikuwa ndo P-Funk?
Dr. Dre ana vitu vingi vinavyomuingizia pesa.
Sasa huwezi fananisha Dr.
Eti.
Dre na Tanzania. Ukizungumzia hivyo hata maskini wa Marekani
Kabisa.
No, like serious, this is
sio sawa na Watanzania.
Dr. Dre ana ma headphone ameuzia Apple.
serious, man. You know what? Ngoja niwaambieni kitu.
Come on man.
Ngoja niwaambieni kitu.
Havifanani, huwezi fananisha Samatta
Havifanani kabisa. Tumtafute hapa hapa.
Jemo, sikilizeni basi,
na mchezaji wa Uingereza.
Mtu kama Messi.
sikiliza.
Alipotokea currency yao iko juu, serikali yao iko juu.
Sikiliza, sikiliza.
Exactly.
Katika listi ya producers ambao, I mean, katika listi ya producers, P-Funk ni moja kati ya producer ambao wa kwanza ambao walitengeneza mifereji ya wasanii wengi kwenye mafanikio. Huwezi kuacha kumzungumzia mtu kama Nature. Kwa mfano, nazungumza hivi kwa sababu gani? Nimeona wasanii wengi ambao wamefanya vizuri kitambo kile, wote walipita kwenye mikono ya P-Funk. Sidhani kama walishampatia hata heshima ya kama mtayarishaji
Of course heshima hiyo amepata yote, na hakuna wimbo wowote ambao umetoka ambao P-Funk hajafaidika nazo.
kwenye hizi tuzo zetu za kibongobongo.
Hebu tafadhali nijibu lile swali.
P-Funk kachukua sana tuzo. Ukienda studio kwake utaona kuna matuzo kibao ya Kili ya nani.
Ehe, turudi.
Nijibu lile swali langu nililokuuliza kama unalikumbuka.
Swali lako mimi kukujibu vizuri ni kwamba inategemea na maelewano kati ya msanii na producer. Kila kitu kinategemea na makubaliano yako vipi. Na ndio maana unaona kina P-Funk walikuwa wanapigania sana mwaka jana ili swala la CMA ambao watu waanze kulipa mirabaha. Umeelewa? TV zianze kulipa wasanii, redio zianze kulipa wasanii wanavyopiga hizi ngoma zetu. Kwa nini? Kwa sababu kina P-Funk walikuwa wanasema hiyo ndio sehemu pekee ambayo na sisi maproducer na hawa waandishi wa hizi nyimbo wanaweza nao wakapata chao, haki yao. Sasa hivi haki yao hawaipati kwa sababu wasanii hatulipwi na broadcast yoyote kwa sababu ya hizi airplay ambazo zinafanyika. Kwetu Marekani, msanii Nio ambaye anaandika nyimbo za kina Rihanna na kina Beyonce, Nio anaishi vizuri kwa sababu ana percentage zake kwenye kila income itakayoingia kwenye ule wimbo wa Rihanna au Beyonce au nani, kitu ambacho Tanzania hakipo.
Rihanna au Beyonce?
Lakini tukizungumzia producer anafanikiwa vipi?
Yeah.
Let's say Nisaidie Kushare imepata dili na kampuni fulani au shirika fulani, hapo producer atapata pesa.
Kwa hiyo hiyo shirika inayoingia nayo mkataba lazima imlipe producer, ije kwako msanii.
Kiuhalali ilivyo kwenye huu mziki, hii nyimbo ya Nisaidie Kushare, producer ni mali yake.
Yeah. Kabisa, kabisa. Lakini haona maisha mazuri.
Umeelewa? Ndio maana wakina P-Funk inawauma na kuwauma kila siku kwamba nyinyi na Jaymoe mnaenda mnapiga mashow na mashow na mashow.
Mamilioni ya mapesa.
Yes.
Yes, lakini sie tulipata pesa ile ile tu ya kutoka kule kwa mam tulivyouza kama unataka dem.
Kurekodi album.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo hata P-Funk mwenyewe Anajaribu kufanya compensation na sisi wote Bongo Record, umeelewa? Ili kuweza kujua kuna royalties gani ambazo anastahili pia yeye kuzipata still. Maana yake hata tukifanya show leo, Jaymoe naenda kufanya show, kama nitaperform nyimbo 4 5 za P-Funk, maana yake tunataka tukubaliane kwamba kuna pesa natakiwa kurudisha
Yeah.
Kwa P-Funk.
Yeah.
kwa P-Funk. Kwa hiyo shida ni kwenye mikataba. Maproducer wengi anaweza kulalamika Diamond alipi maproducer, ule wimbo sasa hivi yeye anapiga mamilioni ya pesa, lakini hana makubaliano yoyote ambayo yako kimaandishi yanayosema kwamba once huu wimbo ukiwa success kwenye hali fulani, mimi basi na mimi nipate kitu fulani.
Mikataba, makubaliano, yeah, exactly.
Hakuna hiyo. Producer mwenyewe anaweza akawa yuko desperate, anataka kufanya na Jaymoe ili na yeye pia apate nafasi ya kujulikana.
Yeah.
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 Na kweli alikuja kukuomba, hiyo nyimbo ikaja ikahit, unashangaa huyo producer anaanza kurant sehemu tofauti kwamba ile nyimbo imehit, jamaa ni jali na vitu kama hivyo. Kumbe alivyokuwa approach alisema anataka wewe iwe ni sehemu yake yeye ya kuweza kutoka kwamba bwana amemproduzia wimbo Jaymoe.
Kupata jina.
Ni sasa na watu wanavyojua Daz Knowledge kwamba jamaa ndo ameproduce wimbo wa Pesa ya Madafu, which is good for him, kwa sababu kuna watu wengine wanaamini ana uwezo wa kuwatengenezea pesa ya madafu nyingine.
Ngoma.
Yes.
Yes.
Jaymoe, kabla hatujaenda kwenye
I say.
Haina noma.
nini, kitu kimoja naomba nikuulize kwenye ngoma yako ya Famous. Unasema wewe unaongea na nani, unasema ongea na Mshua, mimi nakutana naye mwenyewe, si ndio?
Jamani.
Yeah, na sijui kama ulikuwa unamlenga hizo business ama ni aje. La
Hizo mwanangu, na sikuwa na mrenga, na ye mwenyewe ni katika watu ambao walifly sana kwenye hiyo line. Hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba mpaka una uwezo wa kuweka mstari fulani unaohusu nyimbo ya msanii mwenzako ni kushow appreciation kwamba nimeupata huo wimbo na umenigusa, ndio maana nimeweza kuweka kipande fulani kurefer kwamba hizo alitoa wimbo unaitwa Riziwani ongea na Mshua.
yeah. Yeah. I'm sure.
Yes.
Yeah.
Ndio maana mimi nikasema kwamba kama Riziwani asipoongea na Mshua, mimi nitaenda nitakutana na JK mwenyewe.
Asipoongea naye mimi nakutana naye mwenyewe. Sasa swali ni kwamba kama utapata nafasi ya kukutana na rais wetu wa sasa hivi, tunasema bwana utakutana naye mwenyewe.
La mwisho 7.
Haya, ndio ushakutana naye, utamwambia kitu gani kuhusu labda sanaa yetu, kuhusu labda industry yetu ya muziki wa Bongo Flava na nini?
Hapo sasa.
Atampigia simu asaidie kushare.
Nitamuomba, maana siwezi kumshauri, huyo ni mheshimiwa rais.
Yeah.
Yeah.
Nitamuomba atufikirie na aone umuhimu wetu, kwa sababu mchango wetu umetumika sana kwenye uchaguzi uliopita.
Yeah.
Umeelewa, tumeweza kwenda kuendorse wagombea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waone kwamba imefika muda na wao kutoa thanks kwa kile ambacho na sisi pia tulikifanya kwa kufanikiwa kwao.
Yeah.
Nikizungumzia kwamba matatizo yetu yanajulikana, tuna system mbovu sana ya masoko, mziki wetu mzuri lakini haujulikani utauzwa wapi, vitu ambavyo tumetoka kuviongea.
Yeah.
Nadhani kupitia serikali na idara zake kama COSOTA, BASATA, waziri, wanaweza wakakomaa na wakaweka nguvu fulani, effort fulani,
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna mabadiliko brother, kwa hiyo mtasubiri kidogo.
sisi tukaweza.
Sasa kuna waziri mpya.
Tunaweka mabadiliko.
Hapana, ni waziri mpya sio
Nafikiri it's a message sasa kwa waziri mpya, sio?
na nadhani hii itakuwa ni message pia kwa waziri mpya kwamba sisi kwetu hatuna tatizo. Waziri anakuwa kama mwakilishi wetu sisi, sio kwamba kwa kuwa amekuwa waziri wa michezo basi anatakiwa yeye ndo acheze au aimbe.
Yeah.
No, yeye anatakiwa kusikiliza shida zetu na kuweza kufanya vitu fulani ili watu baadaye wampe sifa kwamba da, waziri fulani ameweza kuikwamua tasnia ya nyumbani.
Leo ni Super Friday, nisaidie kushare bana.
Bwana Jaymoe.
Tuendelea hii kidogo Jaymoe, kidogo.
Tunaenda naye line kidogo tafadhali.
Line kidogo hapa, line kidogo hapa. Line kidogo hapa.
Tingisha, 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 tingisha.
Kama kiberiti. Tingisha, tingisha,
We.
Tingisha.
Sasa hivi mbona utingishi?
tingisha kama kiberiti.
Tingisha, tingisha, tingisha. Oh.
Wanasema mizimu.
Wanasema kiuno kina mfupa, kama kilikuwa na mfupa inawezekana umekatika.
Uh-huh.
Yeah.
Moto juu ya bati umeshawaka, kiwanja kimefurika, pamba watu wamelipuka.
Yeah, yeah.
Muda kwenda kucheza umeshafika, wenye mademu wameshashika na mtafuta katika.
Yeah.
Nimeshamwona na kubalika. Sehemu fulani ananisha, ana kwenda kushoto, ana kwenda kulia, ni pamba moto nashindwa kuvumilia.
Ana, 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 ana.
Ana.
Pamba na vitu kifuani nosidilia, top sio ya kitoto, tai jeans imetulia.
Hey.
Toto na noma nasema vizuri ananionea, anaposikiza nyimbo zangu sana anapagawa. Toto amebarikiwa kidogo nshanogewa, kucheza kwake kipaji
Ase tingisha, tingisha, tingisha.
Tingisha kiberiti mpaka watu tole, tuonyeshe kama njiti.
So kama unataka gari, tingisha, tingisha, tingisha kama kiberiti.
Aya sasa twende. Tingisha, tingisha, eti bwana. Tusaidie kushare kwa kutingisha.
Kama njiti, tingisha,
Tingisha
Yeah.
tingisha, tingisha.
kama kiberiti.
Wote.
Hey.
Nanyuka kwenye kiti.
Basi ndo hivyo bwana.
Ayo, tena DJ7, tena DJ7.
Oya.
Zimezima utafikiri movie, mtoto anajikunja ngali mbichi rasmi kwa mvuvi. Kiunoni mikono ananishikisha, utadhani fene navyokizungusha. Machizo wangu tingisha.